Si understand nini? Mi ni mtu nimeenda shule wewe, acha kuninini wewe.
Understand. Understand. Vile understand. Na hiyo ndio inakuanga shida yako main.
Cheki. Ni understand nini? Unanicheza na mzee wangu.
Are you cheating with his father?
Hebu weka namba tena.
Si ndio hizi zinafanana.
Ndio hizi hapa naweka namba tena aje.
I'm asking, are you cheating with his dad? Are you cheating with his dad?
Maybe, labda amekosea namba.
Mimi nakosea namba aje? Story yenu hapo hivyo ni story like vile mnaongea huyo mtoto ni kama ni wake. Hata hapo hakuna, sina share hapo. Hakuna shit niko nayo hapo. All this long, hii miaka yote umekuwa tu ukinicheza na mzee wangu, si ndio?
Sio hivyo. Unajua ni wewe ndio understand.
Si understand nini? Mi ni mtu nimeenda shule wewe, acha kuninini wewe.
Understand. Understand. Vile understand. Na hiyo ndio inakuanga shida yako main.
Cheki. Ni understand nini? Unanicheza na mzee wangu?
Sasa tumpigie. Tulikuwa tumpigie.
Simpigii simu, si nimeona namba? Hata DP si ni yake. Na kwani mimi ni wazimu?
Sisi tumpigie.
Wait, acha nijue kitu moja. Papi ni baba yako. Huyo dad ni babako kabisa, real dad.
Wewe si umecheki hapo pia wewe. Si umeona hapo hivyo profile picture ni za nani? Kwani mimi naweza kuwa na wazimu ni save namba yake hapo hivyo, ni save namba ya mtu mwingine sijui?
My people, karibuni sana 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 guys. Mlisema that tusiache any stone unturned. So I'm with my good two friends and wameamua mambo kuzidi kuchemuka. Guys, kumbukeni I came for an advert here in this garden, and it's a big garden actually, and at the end of the video make sure you watch till the end. Mtaonyeshwa kila kitu yenye that is here, the fish pond and there's the viti. Nika garden tu kadogo kako fiti. The scenery is good, the trees and everything. So you just at the end of the video you see how the garden is. Kuna fish pond huko, the other side kuna swimming pool. Zote ziko tu around, so mtaonyeshwa kila kitu. In case you need the garden, just you can contact me 0702 860 770, 0702 860 770. Unaweza fanya baby shower, birthday party, unaweza fanya sherehe. The security is nice actually, it's nice and kila kitu iko fresh. So niko na Jam and Jackie, and to be honest, hapa ndipo tumepatana na tunataka kujua ni wapi hatujashika vizuri. Jackie, hope you're good. Nimeambiwa that I want to know about the kidney thing and the puppy thing from A to Z. Nataka kujua kila kitu, where it started, where it went, ilienda aje, kuanzia kwa kidney mpaka kwa like kila kitu.
Yeah, first tukipatana na Jam nilikuwa tu na shida ya kidney before. Though venye saa tumeanza relationship ikaanza kukaa ni kama ina get worse. So ikafika place juu yeye ndiye alikuwa karibu na mimi, akaoffer kunipea kidney yake. So ndivyo ikakuwa hivyo, tukaenda kila kitu ikafanyika, nikapona. Yeah.
Is that all?
Yeah.
Alikupea kidney kwa nini?
Yeah, possibly juu alikuwa ananipenda. Yeah.
Wewe mwenyewe ungempea if tuseme ni alikuwa na hiyo shida?
Yeah, ningempea kulingana na venye relationship yetu ingekuwa at the time.
Kwa nini?
So na at the time tulikuwa poa by the way. Yeah, hata sahi venye tu kumekuwa tu na lakini kila kitu by then ilikuwa poa.
So if it was you, wewe mwenyewe ungempatia kidney?
Yeah, ningempea kama ingematch. Like kama sasa unaona yake ilikuwa matching kwangu. Ningempea. That means pia yangu pia ni matching kwake.
Kabisa. So you have his kidney
Yeah.
and it is working perfect on you. What about him?
Yeah, tuseme tu kutoka tu anipee, yes, amekuwa tu, yani hajakuwa ile like sasa unajua obvious juu hana kidney moja yuko 100%.
Though amekuwa tu na, si unajua tu kuwork na nini moja. Inakuwa tu tough but ana survive.
Jam, umekuwa ukienda hospitali kuangaliwa 1 2 1 2 ama imekuwa vipi?
Yeah, most of the times mi huenda check up and huwanga sipendi kuinvolve myself na like vitu zenye zitanifanya hiyo ingine like ni lose, unacheki, ama ni collapse. So I always make sure that I stay healthy and stronger. Ndo manadi sometimes mi sipendi stress. Like nilikwambia before, mimi ni msee wa mtu wa watu kidogo, si huwezi nipata na mabeshte wengi. Yeah.
You just have few friends.
Yeah, few friends wenye tunacheka, tunafurahia, then tunasukuma tu the day. Yeah.
Jackie, so we mwenyewe, okay, ilikuwa imefika how worse?
How worse? Ilikuwa worse kabisa, to a point that hata nilikuwa nimelazwa hosi for some months. Ilikuwa worse.
So ni kitu ulizaliwa nayo ama ilikuja ku happen later?
Ilikuja tu kuhappen later. Venye tu mtu unazaliwanga tu ukiwa normal, unakuja unapata kashida baadaye. Hivyo.
Does familia yenyu hakuna mtu alikuwa the same much with you? Even your mother, your auntie, your whatever?
Wako. Wako though.
But they didn't give it.
Jam ali prefer. Like I can do it. Nitampatia yangu.
Na ukapewa. Na ikafunction vizuri till date.
Yeah.
Now you're pregnant, right?
Yeah.
For who?
3 months. 3 months.
As in mimba ni ya nani?
Ni yake, ni ya Jam. Ni yake.
Mimba ni ya nani?
Ni ya Jam.
Ni ya Jam.
Mimba ni yangu aje? Unajua mi swali yenye tu najiuliza, like kama ni yangu, mbona alihave kwenda kutell my parents, kutell my father, like mtu wa kwanza, nacheki? And why kwa hizo conversation zao, mbona like mzee wangu anasema atamtekea yeye na huyo mtoto, achane na mimi? Si unaona hadi wewe pia hapo kuna kitu yenye hataki kusema.
Maswali ndio hiyo.
Siwezi kataa, yes hakuna kitu but mtoi ni wake. Though pale ule mzai wake anataka tu, yani ni ule mzai mwenyewe anataka tu kufanya everything. Bora tu niende nikae naye kwake.
Nisikuwe part of it. Si hivyo ndo hizo text zinasema he doesn't want me to be part of it.
Yeah, hivyo ndo
Anataka kumshughulikia yeye na mtoto, kumaanisha mtoto si wangu, mtoto ni wake. Kwani mi sina nguvu ya kutekea mtoto wangu? Of course I can do that. Siwezi mwachilia na mtoto wangu, that is kama huyu mtoto ni wangu. Unacheki? Yeah, so hiyo ni sijui niite bullshit, sijui stupidity of I stoda.
Mzee
Mi hata hapa hizi ni kula akili bete. Mi nimeamua tu, like unless we do the DNA, hakuna kitu ingine naweza sema. Juu vitu zenye nimefanyia huyu dem msee, wewe umesikia hata yeye mwenyewe anasema. Sasa nimwambie I want my kidney back, will she give it to me?
yeah, inaweza kurefund back, that is kama inaweza, but obviously haiwezi.
Unaweza refund back nini? That's life, my friend.
Haiwezi. Najua alikuwa ashakubali kunipatianga first. Haiwezi.
haiwezi kwa nini?
Haiwezi, like si alikuwa ashanipatia at first. Sasa ndamrudisha.
We mwenyewe deep down if inaweza rudishianwa.
Kama hiyo ndio itafanya tukae at peace ni sawa. Naweza mrudishia. Yeah.
Mi hata kitu nataka kujua ni story ya huyo mtoto.
Nothing else. Kidney mimi hadi nikitaka si tunarudi saa hii, inaenda inatolewa na narudishwa kidney yangu. Hivyo tu. Lakini mtoto, nijue huyu mtoto ni wa nani? Ni wangu ama ni wa budangu? Hivyo. Unless nijue hivyo, hakuna kitu ingine tunaweza banja na yeye. Hakuna. Mi siko ready kuongea na yeye story ingine unless ni ya mtoto. Na unless I come up clean aniambie mtoto ni wa nani. Hivyo tu. Mimi hapo siwezi amini. Ati asema mtoto ni wangu. Na aliambia budangu wa kwanza na budangu akasema anatekea yeye na mtoto, si mi pamoja nikiwa hapo ndani. That's bullshit, bro. No. It doesn't work like that. Me, I can be there for my kid. For her and for my kid. I can always be there. Lakini for my dad that anawashughulikia wao wawili. Hiyo ni total nonsense kwangu. Mi che nataka ni assurance huyu mtoto ni wa nani? Ni wangu ama ni wa budangu? Hivyo tu.
Who is the father of the kid? Juu wewe una claim ni yeye kabisa kabisa.
Si ni juu najua ni yeye. Ni juu najua ni yeye.
Mbona uko sure, uko strong sure hivyo that ni yeye?
Cause niko sure na ni yeye.
Na mbona ulimwambia mtoto mambo ya mtoto? Like mlikuwa mnabanja ni kama ni wake, mbona mlikuwa kwa hizo conversation mnaongea ni kama ni mtoto wake? You know, just make me understand the fact that huyu mtoto si wangu, ni wa huyu mzee. Hivyo tumalize story. Mi nishakwambia already, mi nishatosheka sasa. Nikiacha ni hivyo. Siwezi rudi tena.
Sasa nataka nimwambie aje, mtoi ni wake. Na by the way, hiyo conversation ni venye sijui hamja understand venye hiyo conversation ilikuwa inaenda.
Okay, make us understand.
Yeah, like after tumepatana na huyu mzae, ni ile tu tukaanza tu kuongea, ile tu tunaongea nini nini. So ikafika point, huyu mzae ananitaka na ni babake. Na pia, so unajua lazima ningeangalia both sides, sitaki ni mhurt na sitaki ni hurt mzae wake.
Kwa hivyo ulikuwa unamtaka bado, si ndio? Ati huwezi angalia both side, hutaki kumwacha, ulikuwa unamtaka bado, si ndio?
Na so nisikize kwanza nimalize. So after imekuwa hivyo, so inakuwa like sasa huyu mzae hadi imefika point mpaka nimemwambia niko na ball na ball ni ya jam. So huyu bado ana insist na ami kuja tu ukae hapa kwangu na huyu mtoi nita plus wewe, lakini jam akae kando. Hataki kusikia story.
Akayaje, nikayaje kando? Kwani sina nguvu ya kutunza wewe na mtoto?
Sasa hiyo swali enda ukamuulize.
Mimi nikamuulize.
Ya hiyo swali, hiyo swali na si wewe ndio ulinipeleka kwenyu.
Mimi na mlitoana wapi na yeye? Mlikuwa hizo story zenu mlikuwa mnani?
Si wewe ndio ulinipeleka kwenyu.
Sawa basi. Tutaenda kumuuliza. Aniambie vile ataniambia, na mkianza kuongea upuzi hapo, wallahi ni mtajua.
Sasa hiyo story ile simuongee naye, mbona yeye hataki kuweka hiyo story? Hataki kwe, sijui mbona mimi hataki kuweka hiyo story.
Unajua
Okay, wait, mzee wake anataka kukuoa ama alikwambia aje?
Yeye ndo anaweza
What is the
kitu kama hiyo, acha tu tuseme tu hivyo.
kitu kama alikwambia anataka kukuoa, ndio la hivyo tu, sema eh ama ndio hivyo.
why?
Si ndio hiyo sasa kitu kama hiyo.
Ama hapana.
Like sasa mtu kumaanisha anataka niende nikae kwake, hiyo ni kumaanisha nini? Kama unataka nikuje tu nioe.
Na kuna bibi mwingine.
So yeye ni baba yake, ni babazi wako.
Na haiwezi itwa hivyo juu mimi si
Unataka itwaje? Unataka itwaje? Ni wako, si ndio? So wewe unampenda?
sasa nampenda aje na
Ama si ndio unampenda wewe? Nijibu swali, si ndio unampenda?
sasa yeye ananipenda, kwani mimi ndo nampenda?
Wewe unampenda?
Like tu ile tu kama msee wa familia tu ile.
Msee wa familia ama kama budako?
Kama budako.
Ati unasema kama msee wa familia unampenda wewe, kwenda huko, usiniambie shit wewe.
Sasa wewe it's funny. Wewe unamtaka kwa sababu ni wa familia. Right?
Si ati unajua huwezi mchukia juu ni babake, si ndio? So umempeleka, yeye amenipeleka kwao tumejuana. Si ndio hivyo? Alafu sasa yeye ananitaka. Utapata.
Wewe were you not strong to tell your father-in-law that I have your son?
Sasa unasikia hata nikimwambia unasikia ananiambia aje, hataki kusikia hiyo story. Hataki hata nimtajie hiyo story.
But mshailala na yeye.
Azi.
Hata hiyo story unajua inanifanya nianze kujiuliza maswali kama huyu ni budangu kweli.
Ama tu ni mtu amewekwa tu ile ngozi ya budangu nimwitange tu buda. Juu baba mzazi, baba ya mtu anaweza fanyia mtoto wake hivyo kweli? Eh? Ati unataka msichana mwenye kijana wako sasa anataka kuoa, anataka kuleta kwa nyumba, in-law wako. Hata hiyo ni heshima ndogo sana. Mimi hadi sasa siwezi mpea respect hata kidogo. Juu mtu tunashare like sahani moja aje na ni mzazi wako aje sasa. Hiyo hata hiyo wewe ulisikia wapi? Yeah. Siri hata huyu hata yeye mwenyewe the first time yenye alimkatia ingekuwa ni mtu mwenye ananipenda, angekuja kuniambia bedhe mzazi wako alikuwa hivi na hivi. Ile mko through juu nyi watu mnapendana, si ndio? Akuwe through aniambie ati daddy alikuwa ananiambia hivi na hivi, ati anataka na anataka kunioa. Unajua hapo sasa tunge take action mapema. Lakini saa hii wakati things sasa zimekuwa worse, ako na hadi ball. Sijui hiyo ball ni yangu. Hiyo nayo mimi niko sure si yangu. Mimi hiyo niko sure si yangu hiyo.
Wait, are you sure you're pregnant?
Yeah.
Hmm?
Yeah.
Ama hii ball ilikuwa tu mzae atoe pesa?
Ah, niko sure.
Eh? Are you sure? Have you noticed any changes as a pregnancy thing?
Yeah.
Jam?
Hata si ni namuonanga tu. Nimemuuliza hiyo siku ngapi, nimemuuliza kama yeye ni pregnant.
Then
Ananiambia anacheka tu na ananyamaza. Unasikia tu wewe wacha. Na ananyamaza na ni hivyo. Si mimi nikazoea hadi nikanyamaza, kumbe sasa ilikuwa ni kitu real. Nilikuwa tu na doubt kitu real bro. Oh.
Jackie, you're his father, man. His dad. You have his kidney, you have his life. Like wewe mwenyewe uko strong hivyo, uko mrembo hivyo. Hmm? Wewe niko sure hata unaona paka like wewe mwenyewe vile umekeep, like umejikeep mwenyewe inaonyeshana that unakula vizuri.
Yeah.
Unakula unono. Si ni kweli? But was it necessary for you to do it with his dad and to make it even worse, you're even pregnant?
Yeah. Lakini ball si ya babake.
Okay, what is happening between wewe na babake?
Ni ile tu tunaongeanga sana, lakini yeye tunaongeanga, yani yeye anakuanga, yeye anakuwa na motive ingine.
Motive ingine gani wenye wewe huonangi?
Si eti yenye siona inaonanga ovyo, anajua na ananiambianga over and over nataka niende nikae kwake. Sasa ndio ile nikaleta ile issue ya ball pale ndio nione at least ni kama at least atakwama achane na mimi. Unaona? Lakini bado ana insist, wewe kuja nitakulea, kuja nitakulea pamoja na mtoi. Lakini story za Jam sitaki kusikia. Sasa mimi hapo hiyo story yake hataki kusikia hiyo, labda saa wadili na mzee wake amuulizane na huko mbona hataki kusikia hiyo story yake. Cause mimi hata nilijaribu hata umefuata hapo chini umeona mpaka nikamuuliza mbona hutaki kusikia story ya Jam mahali? Unaweza kunijibu hiyo swali. Sasa mimi labda hapo hivyo kuna tu issue, mimi sijui. Labda yeye ndiye tu anaweza eleza hiyo part. Yeah, naweza tu
Na wewe mwenyewe kuna kitu ushamkataza kweli?
kumkataza aje?
Like kumkataza aone the whole thing.
Sina mwambianga over. Over and over and over. Sina mwambianga. Namwambianga Jam tuko na yeye, ni huyu ndio mwenye nakaa naye saa hii, siwezi kuja kaa kwako.
So are you ready to return his kidney?
Na anaweza return. I can. Kama anaitaka.
Nataka. Eh? Mimi nataka tuende kwa mzae. Sawa. Tukae chini tu, hata hakuna kukaa chini. Aseme kila kitu. Na tukijua huyu mtoto ni wake. Kidney yangu atarudisha tu. Arudishe na waende wakae na yeye, sitaki story zao. Hivyo. Mimi nimemaliza tu, sitaki.
The same thing yenye unasema hapa hivi utasema in front of your dad.
Si ni ukweli. Si ni kitu iko,
Na kama mtoto ni wake.
Is your dad
Si juu najua si wake.
Na kama ni wake, nimekuuliza.
Hapo hakuna na kama inakuja wapi na najua si wake.
So where is the dad, Jam?
Mi sijui. Yeye ndo anajua, muulize ako wapi. Si wamekuwa wakiongea naye? Si muulize ako wapi? Wao ndo wanaongeanga, muulize ako wapi.
Ako wapi baba yenyu?
Ako around.
Eh?
Ako around, ako tu kwake na huyo bibi yake mwingine.
Ako kwake na huyo bibi yake mwingine.
Eh.
Eh?
Eh.
So are you ready to face him?
Eh.
Yeah?
Eh. Sasa swali inafaa kuwa kwake, like ako ready kuface Jam.
Kwani alikuwa amekuambia aje kuhusu Jam?
Mi like hakuwa ameniambia anything, but kila saa nikimtajia tu story yake hataki kusikia Jam mahali. Hata tukiongea kwa conversation zetu hatakangi kusikia nimemtaja mahali. Mpaka inafika place ananiambia, ananikasirikia hata tunakaa hata masiku kama hatujaongeleshana, arudi tu ananiongelesha eventually.
Kwani wewe ni bibi yake akikukasirikia? Umelala naye mara ngapi?
Tujailala na yeye. Unaonangaje, unaonekana kaibo cheap.
Unajua huwezi kubali. We, fanyeni aje, tutaenda tu hapo tumuulize. Atujibu kila kitu. Na tufanyie hadi tujue mtoto ni wa nani. Tukijua yeye akuwe tu ready kunipea tu kidney yangu airudishe. Mi hata hizo vitu zingine nimemfanyia sitaki, akae tu nazo. Sawa. Lakini kidney yangu arudishe na aende akae na huyu mzae. Aende ampe hizo zake zimeoza pia.
Is that okay with you?
Sawa.
Yeah?
Haina shida. Very confident with it.
Lakini saa hii akuje tu achukue vitu zake, arudi kwa mamake, ama aende huko akakae na huyo mzee mpaka siku yenye nitakuja huko tuwatafute. Tujue ukweli ni nini.
Guys, huh? We, wacha tuende kwa mzae. Sijui kama tutampata ama hatutampata ama hatujui what is going to come next. So I just subscribe, share, like the video, share kabisa kabisa kabisa, because kama mzae hata tuitikia this video yenye itamtafuta ikienda viral. So guys, I just love you all and I pray that you guys mkuwe na siku poa, si ni kweli? So guys, let us meet on the next post. Asante.